Kiukweli sikudanganya mwanangu. Siongee kwa chuki wala nini. Ngoma HARMONIZE sijaisikia. Kiwa nzuri babangu, hata kama umefungiwa ndani utajua tu kuna nyimbo. Mbona kuna watu wapo jela wanajua kuna ngoma sijaisikia na itakuwa sio nzuri.
Yako kuhusiana na ngoma ya Harmonize Attitude, kama msanii ambaye pia maybe unaweza kunamwangalia kwa jicho lingine, comment yako ikoje kuhusiana na ngoma ambayo ameachia juzi kati?
Kiukweli sikudanganya mwanangu. Siongee kwa chuki wala nini. Ngoma HARMONIZE sijaisikia. Na sijaisikia kwa sababu nahisi itakuwa sio nzuri.
Acha utani Dullah.
Ngoma ikiwa nzuri babangu, hata kama umefungiwa ndani utajua tu kuna nyimbo. Mbona kuna watu wapo jela wanajua kuna mbona unaongea vitu kama umelewa mwanangu, unauliza maswali gani hayo? Ngoma ikiwa kali hata kama hebu nisikilize, ngoma ikiwa kali hata kama uko jela Segerea unajua kuna ngoma imetoka inaitwa Sema Kweli.
Kwa hiyo Dullah, unaweza kuniambia ngoma hujaisikia?
Ngoma sijaisikia na itakuwa sio nzuri. Ingekuwa nzuri mimi ningesikia tu.
Mbona iko uiangalia trending?
Babu, ngoma nzuri ilivyo unapishana nao kila sehemu. Sawa? Utakaa saluni kama hapa Cutting Master ananyoa, mtu kajisnap, nitaipotezea. Kwenye bodaboda mtu atakatiza, inalia, nitaipotezea. Umeelewa? Nitaingia Insta nitakutana nao kwenye status. Ndivyo ngoma nzuri ilivyo. Asikwambie mtu mwanangu. Yaani nyimbo nzuri ilivyo sasa hainaga muda wa kuiti. Yaani kuna msemo mmoja anasemaga Lava Lava, anasemaga ina bust. Yaani ngoma nzuri ina bust tu ile pu masaa 4 tu. Tanzania nzima ishajua bana.
Lakini hata ile ime break
Ngoja nikuulize kitu. Ulisikia ile ngoma yangu nime nani? Mimi na nyimbo nyingi. Ngoma yangu ningekuwa demu.
Yeah.
Ilichukua muda kuiti. Kuna ngoma yangu nadhani nimegari kufa. Na kutajia hiti, yani hiti jinsi zinavyokuwa. Bro, hiti hainaga muda. Hiti usubiri subiri. Umeona sukari ilivyofumuka. Yaani ndio muziki uko vile. Kwa mimi ngoma ya Konde Boy sijaisikia, naongea ukweli kabisa. Sina chuki naye wala nini. Sijaisikia na sijaisikia kwa sababu sio nzuri.
Tukupe nafasi labda hapa tu play kwa ajili ya kuisikia hata kwenye simu. Kwa sababu unasema hujaisikia. Tutoe comment zako.
Hainipi, yani mimi hiyo ngoma ingelikuwa nzuri ningeitafuta mwenyewe. Kwa sababu gani? Kitu kiona kinasemwa sana au kinalialia sana unakitafuta mzee. Mimi ningetafuta, sio nzuri. Kwani si vitu vya kawaida? Hajatoa nyimbo nzuri, atafuta nyimbo nzuri atoe. Kwani si vitu vya kawaida? Kwani nini?
Akitoa ngoma nzuri utamsifia. Lakini sio
Sio nitamsifia, nitaisikia tu. Yaani na nitaongea kwamba nyimbo yake sasa hivi sasa nzuri. Kwa hiyo sio nzuri. Kabisa.
Dullah.
Kabisa mwanangu, kama utanitafsiri tofauti au watu watanitafsiri tofauti, ila ni hivyo. Ngoma nzuri ikitoka tu, hata kama uko jela utasikia tu. Kuna ngoma huko imetoka inaitwa wa, au kuna ngoma imetoka inaitwa Sema Kweli.
Attitude. Okay, sawa.
Umeona ati
Attitude.
imefanya tu.
Ngoma ya Harmonize.
Umeona sasa?
Trend namba 1.
Sijui kabisa nakwambia.
Mimi naijua ndio maana nakwambia.
Sasa mtu anachokonyola account anakaja trending namba 1. Nyinyi mnashinda hata kujela.
Sasa Dullah bwana, mimi bwana tumepigia story, lakini pia kuna mshikaji wangu akanipenzea bwana Dullah bwana amekuja kula iftari ya mshikaji wetu hapa Cutting Master, lakini Dullah hafungi.
Alafu kwa nini ukitaka kuuliza swali la kinafu unasema kuna mshikaji wangu kaniambia kitu fulani?
Sisi tumepenzewa hapana bwana.
Ah, wewe nyoka tu kama wewe ndio unaongea hivyo hakuna.
No, Dullah tumeambiwa bwana. Kwa nini tuseme uongo?
Yaani wewe unaniambia mimi sifungi, wewe unazula na mimi siku nzima.
Tumepenyezewa hapo na mwanao kabisa wa karibu.
Ah, kupenyezewa vitu vya kawaida.
Nimtaje?
Wewe ngoja, sasa mimi kama kupenyezewa, wewe nguvu yako ni mimi umepata wapi? Watu wanafuturu unahoji, wewe umefunga?
Mimi nimefunga.
Ah, wewe unahoji vipi watu? Wakati watu wewe mwenyewe umefunga siku nzima. Hapa mna mfungaji, sio wewe, sio mimi. Tuendelee kupiga story.
Okay, sawa. Ene, juzi kati bana kwenye Instagram bana kulibuka vuguvugu bana kati yako na mdogo wako bwana Ibra. Umeona eh? Vuguvugu likawa kubwa sana. Hivi yale mambo mpaka mliingilia ilikuwa kuwaje Dullah? Unaanza kubishana tena na mdogo wako. Haya kuhusu na nini?
Hamna.
Tumefumua mpaka Goma.
Hakuna rubishana bwana bro. Unajua huu muziki bwana, sawa? Huu muziki kila mtu anatoa alichokuwa nacho moyoni, sawa? Yeah. Mtu kaimba alichokuwa nacho moyoni, kuna mwingine kaona kupitia yeye naye kapata kitu katoa. Ibra naye kaona alichokimba mtu fulani, naye kaja Ibra naye kamuimba mtu. Na mimi mwenyewe nikapata morali nilichokuwa nacho nikakitoa. Mwisho wa siku tusibaki na mavitu rohoni, si unajua? Kwa sababu kama tunaamini hatuishi miaka yote, sawa? Kama tunaamini tunaweza kuishi miaka mingi lakini sio miaka yote, basi hatuna haja ya kuna nia kukaa na mavitu nini rohoni, sio kitu kizuri.
Kwa hiyo mimi nafikiri hamna baya.
Uone kwamba hiyo inaweza kutengenezea mazingira labda msikutana na washikaji mkaacha kusalimiana zile nile, kwa sababu by the way wakati mwingine kuna kutana kwenye mashows na nini backstage kwa mtu mkanuniana. Juzi kati pia kama miezi kadhaa iliyopita nilikuona ilikuwa ni Mbagala pale backstage ulikutana na mshikaji na nini mkaliana tena bat tena HARMONIZE namzungumzia.
No bwana. No, hivyo vitu havihusiani. Yaani kitu ambacho inabidi ukijue. Swala la kuimba au kumuimba mtu mzee alihusiani na kitu chochote. Yaani alihusiani sijui na mtu muone simsalimie, si kitu fulani. Watu wangapi bro wanaonana wanasalimiana? Sawa. Lakini nje kuna picha tofauti. Kwa hiyo mimi sidhani kama mimi nitamnunia mtu yote, mimi nitakayemuona nitamsalimia. Kama akikataa salamu yangu labda yeye, lakini mimi sina noma na mtu yote. Sawa eh? Simchuki mtu yote, simchuki Ibra, simchuki nani wala nani. Yaani mimi yote naona wasanii wenzangu na maisha yanaendelea fresh kabisa. Sababu hata muziki wake hauna madhara kwangu wala mimi muziki wangu una madhara kwake. Tunaimba muziki tofauti. Yeah.
Sasa ifikia labda kwa mfano juzi kati nimeona Diamond Platnumz anazungumza kwamba wadogo zake hakuwafunza mpaka hii situation ambayo imetokea watu wamepelekana polisi na nini. Uone kwamba inaweza ikaleta choko choko watu wakaanza mpaka kupelekana polisi kama hivi ambavyo Rayvanny na HARMONIZE wamepelekana polisi.
Diamond bwana alichokisema iko sahihi. Yeye alichokisema kwamba watu washindane kazi. Haina haja kupelekana mapolisi, si kufanya nini. Ndio maana mimi na kauli yangu nilikuwa naitumia zamani, nilikuwa nasema mdomo koma kazi naongea. Yaani haina haja sijui tupelekane polisi, sijui tufanyie, hapana. Wewe tu wagoma, tuone ngoma lako limepata viewers ngapi.
Mbona umecheka kwanza? Au unazungumzia goma lililofunguliwa juzi kati?
Mjini ni viewers. Yaani ukikosa viewers mwanangu. Ni watu gani hamna viewers?
Wakina nani sasa Dullah? Wakina nani au unazungumzia?
Unajua?
Mjini viewers, uongo.
Ndio maana mimi nyimbo yangu imepata viewers ndani ya mwaka mmoja. Nimegea kufa. Nilikuwa na kesha namwambia Diamond, bwana blaza, ngoma yangu bado kidogo tu. Chibu kweli akachukua simu yake akaniweka Insta story pale, here my young brother, genius, talented. Najua nasifiwa ila sielewi. Umeelewa? Mwisho wa siku mwanangu kweli nakuja kuchungulia YouTube, mwanangu ngoma limegonga pap, nikasema kweli viewers nimepata. Kwa hiyo town kama una viewers babangu, imekula kwako.
Unamaanisha kwamba viewers wengi kwa wasanii wako WCB?
Viewers ndo muziki. Kwani nini tafsiri ya viewers? Viewers unajua hata hela zinapatikana kutokana na viewers. Sawa? Yeah. Huwezi kuniambia unapata hela za platform bila viewers. Ni uongo. Ukitoa ngoma inavyoangaliwa sana ndivyo ambavyo unaingiza mapato. Na hicho ndicho wewe cha kujivunia. Hasa utajivunia na kipi kama sio hiko? Umeelewa? Huwezi kujivunia na chochote kama sio hicho. Kwa sababu show ndio zipo, lakini kuna namna nyingine ya kupata hela nyingi kuliko hata za show. Na ndizo hizo viewers hizo.
Na pia HARMONIZE ametoa nyimbo yake juzi ambayo amefanya na Awilo Longomba, na by the way ngoma ilienda viral sana, viewers wengi, lakini pia tumeona HARMONIZE analalamika jinsi ambavyo viewers wanazidi kupungua. Hivi wewe unaamini kwamba kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube viewers huwa kuna watu wanachekecha, wanapunguza wale viewers?
Yaani katika kitu ambacho kinatendaga yake ni YouTube babangu. YouTube ilivyo kama game PlayStation 2, unajua PlayStation 2 wewe au 4 au 3. Hakunaga mambo ya kuchukuliana na nini si viewers. Yaani muziki ulivyo babangu. Ngoma ikigoma imegoma. Umeelewa vizuri? Yaani muziki upo hivyo mwanangu. Yaani usiseme sijui mtu anachokonyolewa wala nini, a. Kwa mimi hapa nakataa mwanangu. Kwa mimi nakataa kwa sababu tukizungumzia wa maswala, sawa? Kuna kama ni utofauti labda na watu fulani, kuna vitu vilikuwa vinatokea hata kipindi hana utofauti, umeelewa? Kwa hiyo kipindi kwa alikuwa nani ambaye anamfanyia hivyo? Alafu sitaki sana kumwongelea HARMONIZE kwa sababu anihusu. Ila kikubwa tunaongelea viewers. Wasanii, fanya unavyofanya. Ukiwa na viewers ndio tafsiri ya ukubwa wako. Sawa? Mimi leo nimekaa napigiwa simu na Kimkaindo Dullah, njoo chukua hela. Kwani hela nachukua nini mimi? Nimefanya show. Ni viewers.
Ni kweli pia hakuna msanii yote ambaye anaweza kavunja rekodi ya ngoma ya Waya Diamond kupata viewers milioni 60
Wa kwa kweli hamna. Kwa mimi ninavyoona.
na haitakuja kutokea.
Yupo ila sio bongo. Unaelewa? Yupo. Unajua kitu kimoja ambacho wasanii inabidi waelewe. Yaani Diamond Kwa swala zima la wasanii wa Bongo Flava, sawa, nikizungumzia kwenye engo yake yeye, sawa, kwa sababu mimi ni mbaya Singeli na Bongo Flava. Diamond kwenye engo ya Bongo Flava, Tanzania hii mwanangu, sikufichi. Hakuna anayemfikia kwa lolote. Sawa. Diamond ni msanii ambaye amekamilika. Nikisema amekamilika namaanisha kitu kimoja. Ana deserve kuwa namba moja kwangu mimi hapa. Sisemi sababu ni mwanangu, no. Kwa sababu hata hao ambao wanashindana naye wanajua wanashindana mtu aina gani. Alafu nyinyi mnaochochea watu washindane na Diamond ndio mnawapa tabu waneno ujue. Yaani mnawapa tabu kinoma. Yaani sawa sawa mtu ana Barcelona hapo anavishwa namba 10 bwana ya Messi, unaona bwana nawezaje mimi, unaelewa? Kwa hiyo ukimshindanisha mtu na yule mchizi, yani unampa tabu mwanao. Awepo tu msanii tu apate pate tu riziki, yani afanye kulingana na uwezo wake, lakini usimtengeneze eti ashindane na Chibu. Kiukweli kabisa haiko sawa. Sababu Chibu yuko vizuri. Tukianzia kwenye jina, sawa, jina analo, ndo msanii mwenye followers wengi, anaongoza kwa platform, sijui watu kustream na vitu vingine kama hivyo. Hana hela nyingi, sio umeelewa vizuri. Ana watu kawatengeneza na wamekuwa kubwa kupitia yeye. Sasa wewe mtu atakumheshimu kwa lipi? Au ndo tunasubiri afe tuanze kusema kwamba bwana mchizi alikuwa hivi, sijui shujaa kaumaliza mwendo. Semeni sasa hivi kabla hajamaliza mwendo. Kwa sababu kwa wasanii wa Bongo Flava labda anaibisha akapime DNA, lakini Diamond ndio baba yao. Yaani hiyo inaeleweka.
Kwa hiyo watu wanavyomlinganisha Chibu na wasanii wengine wanakosea kabisa.
Sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Yaani kuna kauli moja mimi napendaga kusema, hata mkubwa pia alishaongeaga, nilimnoti Mkubwa Fella. Anasema ukizungumzia Diamond unazungumzia kitu kama mlima Kilimanjaro. Katika thamani ambayo sisi tunazo Tanzania tunajivunia ni Diamond mzee. Amini mimi nachokwambia. Mimi sijawahi kuongeaga maneno mengi, lakini leo nimeongea kwa kuna vitu vinaniuma afu chokochoko zinazidi. Sipendezwi navyo hivyo vitu. Chibu ana deserve kuwa namba moja Tanzania hii mzee na Afrika nzima. Umeelewa sijui? Yeah. Kwa sababu utaniambia basi poa, Chibu sio namba moja. Nitafutie namba moja. Alafu hakikisha vigezo vyake vinamzidi Nasibu. Sio umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani huyo anasema bwana huyu hapa afai bwana, namba moja fulani. Poa, mlete tutampokea. Ila atupe vigezo ambavyo yule kule and Diamond havifikii vile vigezo. Hebu nitafutie huyo mtu.
Naomba utoe ushauri kidogo kwa watu ambao pia watu wanamcompete Diamond na Harmonize. Unaiweka vipi?
Yaani kitu swala kwa jinsi ilivyo, sawa. Ni kibongo bongo tu kwa sababu tuna roho mbaya. Lakini wenzetu kule nchi za jirani, sawa. Sio tu kufananishwa. Mtu anaweza akapewa watu hata tuzo, anagoma. Anasema hii tuzo mimi nihusu hii. Mwandishi bora hip hop jamani, kweli namwacha fulani mmenipa mimi, si sawa. Mtu anachukua tuzo anampa mtu mwingine. Sawa, lakini Baba Levo hawezi kumpa mtu mwingine tuzo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Fundi Majumba nimekutania wewe ndugu yangu, mzee wa viewers. Sasa kwa hiyo ni kwamba kilichotokea ni kwamba inabidi ifike time watu wakubaliane na matokeo mzee. Mchizi kafanya vitu vikubwa sana. Kapeperusha bendera nchi yetu kwa nafasi yake. Na mimi kama Dula tuna appreciate uwepo wake. Ingawa mimi si Bongo Flava, lakini na appreciate uwepo wake kwamba ni mtu ambaye sisi tunajivunia. Ni kama tulivyokuwa tunajivunia marehemu Kanumba. Umeelewa sijui? Yeah. Na yani mimi inaniuma mwanangu, kinoma.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.